Hello, shalom. Naitwa Mchungaji Emmanuel. Wengi wanapenda kuniita Prophet Emmanuel, lakini niko hapa kwa ajili ya kukwambia mambo kadhaa ambayo Mungu amekwisha nipatia. Ladi samo shatu hikapa. Kwa habari ya mwaka 2022, mambo muhimu kwa mwaka huu, na kuna mambo ambayo nilitamani kushare na wewe ndugu yangu unayeona na kuisikiliza clip hii. Ikiwa umeipata clip hii, umepata neema ya ajabu. Mungu wa mbinguni ametupa neema ndani ya mwaka huu. Tuliwahi kuwa na miaka mingi, hapo nyuma mpaka 2021. Yamkini 2021 ulikuwa mwaka ambao wa kilio na mambo mengine ambayo yanafanana na hayo. Lakini Mungu ametusaidia, tumekuwa na mwaka wa neema, tumekuwa na mwaka mzuri 2022, mwaka mzuri ambao Mungu ametupatia neema hiyo. Lakini kuna mambo ambayo mimi ninayatazamia ambayo Mungu alizungumza na mimi. Yamkini utaipata video hii. Utakapopata video hii, katika yale ambayo nitayaongea, itanisaidia wewe kuyapeleka mbele za Mungu na kumkumbusha Mungu kwa habari ya nchi yetu. Nataka leo nizungumze kidogo kwa habari ya nchi yetu. Lakini Mungu akinipa neema nitazungumza. Na hii video nina rekodi, niko live. Niko live kwa maana naongea kile kitu ambacho Mungu ananipa wakati huu. La hasudu hike shatu mahasika paraba madubo sapo. Landarabo samandu hika parabandi shakutu hiki periba. Ladu sahatu hiki periba shapa. Landu hakasapa. Kitabu cha Matendo ya Mitume. Linda tu soko hiki periba naruhuko sapa. Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume 11:22. Biblia inasema hivi: Kwa kuwa kwamba mtayashika na kwa bidii maagizo haya yote niwaagizayo na kuyafanya, kumpenda Bwana Mungu wenu na kutembea katika njia zake zote na kushikamana na yeye, ndipo Bwana atakapowafukuza mataifa haya yote mbele yenu, nanyi mtamiliki mataifa makubwa yenye nguvu kuwapita ninyi. Hii ni ahadi ya Mungu. Lakini kuna mambo ambayo Mungu ameyazungumza hapo juu, anasema mtakapoyashika na mtakapotembea na mimi, mtakapotembea na maagizo yangu, mtakaposhikamana na mimi. Na natamani sana mwaka huu iwe neema hiyo juu yako, umshike Mungu, tembee na Mungu. Kwa nini nimezungumza andiko hili la Kumbukumbu la Torati 11:22? Kwa maana Mungu aliniambia atakayetembea na mimi ndani ya mwaka huu, atakayeishi na mimi vizuri ndani ya mwaka huu, nitayatenda hayo mambo makubwa juu yake. Kwa hiyo ili Mungu atende jambo, kubali kutembea na Mungu kwenye mwaka huu 2022. Hakika yake itakuwa ni mwaka wa neema ya ajabu sana. Wewe unanisikiliza, wewe Mungu amekusudia mema. Radusu huko shatu hika paramanda hatosa kikapa landu hika parama. Naliona Tanzania siku kadhaa iliyopita ni kana kwamba mtoto mdogo lahishu tu hiki pelebasu ndo hiki pelebasu tapa, ambaye ameshika kitu kizuri, lakini kuna watu wakubwa waliomzidi wako pale wanamshawishi, lakini baadhi ya wale watu wakubwa walikuwa wanatumia nguvu, wengine wanatumia ushawishi, wengine kama zawadi, wengine wanampa pesa, wanamwambia nipatie hicho kitu. Mungu akazungumza akasema, hii ni Tanzania. Mtoto huyo unamuona ameshika kitu kidogo, ni Tanzania. Sasa mtoto huyo ni Tanzania, anashawishiwa kuitoa ile dhamana yake, anashawishiwa kutoa ile zawadi ambayo Mungu amempa. Kila nchi Mungu ameipa zawadi, ila Tanzania Mungu ameipa zawadi ya pekee, akaipa zawadi. Sasa mataifa mengine anasema hawa wakubwa wanaowaona ni mataifa mengine yanashawishi ili walete, wengine wakawa wanatoa hongo na vitu vingine kama hivyo. Radu samu koshapa. Mungu akaniambia tupate muda wa kufanya toba. Nikarekodi clip nikaiweka kwenye ukurasa wangu wa Instagram ambao ni Prophet Emmanuel TZ underscore TZ. Nikaweka pale, waliotii walitii. Lakini kuna mambo ambayo nataka nizungumza na wewe. Shadu hamasoko tu hiki pele basa pa. Ndani ya mwaka huu tunaye rais mpendwa anaitwa Mama Samia Suluhu. Tuko tunamheshimu na kumpenda rais wetu. Lakini kuna mambo ambayo, kuna vyama ambavyo tunaviona, kuna CCM, kuna Chadema na mambo mengine kama hayo. Lakini ninaona vita la du sahatu hikipeleba, sio vita ya kushikiana silaha. Nisikilize kwa makini, sio vita ya kushikiana silaha.
Ni vita kati ya mtume na mtume mwenzie, nikiwa namaanisha kati ya kiongozi na kiongozi mwenzie. Naliona vita mwaka huu, patakuwa na vita ya kugombania nyadhifa za uongozi. Mwaka huu 2022 patakuwa na mgongano wa kugombania viti vya uongozi. Radisa po shu hiki pili na maso tu hiki pili na hatusa shanduru bosakapa. Kiongozi mmoja naziona roho za tamaa na wivu ndani ya viongozi, watakuwa wanashambuliana kiongozi wa kiongozi, nani atoke nani akae. Tutakuwa na mwaka wa viongozi watabadilishwa sana kwenye nyadhifa zao ambazo wako nazo. Radisa muko shutu hiki pili la bata pa landutu hiki pesa pa, kwa sababu kuna mfumo ambao utaingia wa kishetani kuharibu serikali. Radisa moshutu hiki pili la baso manduri kapa, kwa patakuwa na shida kwenye uongozi, patakuwa na shida kwenye uongozi. Nazungumza kwa habari ya Tanzania, shandi hadusu hiki pili bana mandu hiki pili. Vivyo hivyo Roho Mtakatifu anazungumza na mimi kwa habari ya kanisa. Ile wivu utaongezeka, wivu utaongezeka kati ya mtumishi na mtumishi, wivu utaongezeka, asila ya wivu itaongezeka. Shanduli kaparama. Mwaka huu utasikia watumishi wakitumbuana, radusu hiki pilibaso hiki pili, huyu alikuwa mchawi, huyu hafai, huyu. Utasikia mwaka huu ni mwaka mzuri wa neema, lakini kuna mambo ambayo nayatazamia. Ridasu tu hiki pilibasha ndu hiki pa yatatokea kwenye mwaka huu. Shandaraba subuhu tu hiki pilabasi hatapa linda raba riko shidu hikapa 2022 radasu tu hiki minabatu hikapa rai kamo su shutu hiki pilibama du hiki bisa parabanama patatokea mchafuko randarabasubu shutui baramanda radasu shatu hika parabanama randa radado so bekata ya mandarabo sandaraba su tu hiki piriba rimandaraba su hiki piri mandaraba su hiki piriba su tu hiki piri re kama shakatapa. Naona mchafuko kwenye ulimwengu wa roho, rabu kushiki tebo masiki tapara bana mana mama mama. Katika ulimwengu wa roho kutatokea na mchafuko katika nchi. Kutatokea kutokuelewana kwa muda fulani, kutakuwa kuna kutokuelewana kati ya mtu na mtu, kati ya kiongozi na muongozwa. Raishu tu hiki piribarama. Natamani uwe na maarifa zaidi, unisikilize. Radusa mandarabasutu hiki piriba shandu hikapa, unielewe kitu gani nasema. Patatokea mchafuko.